Chochote ambacho unaweza ukawaambia wanayanga baada ya kuondoka na wajue bwana Hassan Bumbuli mtu wao yuko wapi?
Yupo wapi ni subjective. Ni kitu cha kuchagua kusema uko wapi, umejua? Na ni general, lakini wajue nipo.
Sawa sawa.
Nipo, tuko pamoja kwenye mapambano. Niwaambie wana Yanga, hii timu tumeipenda tukijua kwamba kwanza haijawahi kushinda mechi zote tangu tuipende. Kwa hiyo tuipende timu ambayo tunajua haiendi kushinda ila inakwenda kushindana kutafuta ushindi. Ikishindwa ni bahati mbaya, ikishinda ndicho tunachokitaka. Tuwape sapoti viongozi na wachezaji. Swala la kutukana wachezaji, mimi nishagombana na watu sana. Tuwasapoti wachezaji, tuwasapoti viongozi wanapoijenga timu, tusapotiane, tuwe kitu hiki.
Kimoja.
Hii Yanga kwa kipindi cha miaka mitatu nilokaa pale, Yanga ikiwa na umoja, yani tukiwa wamoja hivi brother, ndo hizi unbeaten unaziona hizi. Mimi nakwambia hii unbeaten ya msimu uliopita na inaendelea sasa hivi kwa sababu Yanga tulikuwa kitu kimoja. Akipita kule Dr. Msola anaambia tuungane nguvu, tukipita huku sisi tunaambia tunaunganisha nguvu zote kuhakikisha kwamba tunalitaka jambo letu na linasimama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wana Yanga tusikubali kufarakana. Kuna propaganda nyingi, siasa nyingi za upande wa pili, wengine wanavaa jezi za Yanga wanakwenda hivi, tuwazoee.
Sawa sawa.
Na zaidi wana Yanga tuweze tujitahidi kuabstain kutoka kwenye media. Tujitahidi sana baada ya mechi kuto kuzungumza na waandishi wa habari wale wa nje pale. Sio kwamba nasema mnyinyi waandishi wa habari wa online mnyimwe content. Hapana. Ikilazimika kuongea na online TV zilizoko nje, tuchague maneno ya kuzungumza.
Sawa sawa.
Mfano wetu bora kabisa ubaki ule ambao tulifungwa goli 3-0 na Kagera Sugar. Kila mtu amepanic. Sawa? Kila mtu amechanganyikiwa, lakini tulitoka nje tukawapigia makofi wachezaji, tukawashangilia na tukawapa support kwamba guys, tumefungwa pamoja. Basi tuendelee na moyo huo. Yanga sio ya viongozi, Yanga sio ya wachezaji, Yanga sio ya mtu mmoja, Yanga ni yetu sote. Kwa hiyo tunaposhinda tunashinda wote, tunatamba wote, tunapongezana wote kama sasa hivi ilivyo Tunisia. Tunapotoa sare ni sisi wote tumetoa sare. Tutafakari namna ya kwenda mbele zaidi na si kushambuliana. Tunapofungwa tunasema yes, ni sehemu ya matokeo, this is a lesson, let's learn, na tuweze kujikwamua katika mechi inayokuja. Huo ndio ushauri wangu kwa wana Yanga, na niwaambie wana Yanga kwamba tuongeze nguvu ya ushirikiano na mshikamano. Bado tunahitaji kuchukua taji la ligi kuu. Tushatetea ngao ya jamii. Tunahitaji kutetea taji la ligi kuu, na ikiwezekana ligi kuu tuitetee pia unbeaten. Tuweke rekodi ya misimu miwili kuwa unbeaten. Lakini tunaingia hatua ngumu sana ya makundi. Turudishe zile simu, tupigiane simu, tuambiane. Unaona? Haiwezekani kila kitu tu afanye Engineer Hersi.
Sawa sawa.
Wengine wala Engineer Hersi hapaswi kufanya. Yaani Engineer Hersi tumwache concentrate na kutafuta mikataba, vitu vikubwa vikubwa, sijui wachezaji wamelipwa mishahara, sekretari, unajua?
Vitu vikubwa vikubwa.
Huku kwingine huku tupambane wanachama. Mbona mwaka jana tuliweza kupambana na tukani? Hata kama unafikiri natengeneza hiki kwa sifa ya fulani. Unajua kuna hiyo pia kwamba mimi nikifanya hivi atapata sifa fulani. Acha ndo yupo pale sasa. Mwache tu apate hiyo sifa. Unaelewa? Ni bora utengeneze hicho kitu kinampa sifa, kitakachompa sifa fulani, lakini na wewe utakuwa na mchango wako kuliko ubomoe alafu mchekwe wote. Unajua kelele za mashabiki wa Simba zinaudhi. Hazitudhuru kama vile kelele za mbu masikioni. Yaani sio kwamba ni kelele ambayo itakudhuru utafanya nini. Inakera tu masikioni. Kwa bora tupambane wenyewe Yanga, tuhakikishe timu yetu inafanya vizuri.
Kuliko kusema tunaanza kuweka makundi ambayo yataleta zile kelele za Simba hapa sasa, za mashabiki wa Simba hapa, kama kelele ya mbu sikioni. Kila ukifanya hivi ukikaa sawa karudi tena. Karudi tena. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba wao kwenye makundi wapo na sisi tupo kwenye makundi, japo mataji tofauti. Tuhakikishe tunapambana, tunavuka hapa, tunakwenda robo finali na pengine nusu finali mpaka finali. Na niwaambie wana Yanga, ili jambo linawezekana. Tuunganishe nguvu, tuendelee kuwa wamoja. Inawezekana.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, ni maneno ya Hassan Bumbuli ambaye ni mwanachama na shabiki mkubwa wa Yanga Afrika kama ambavyo amesema. Amesema yeye ataendelea kubaki kuwa mwanachama na mpenzi wa klabu hii ambayo jana tumetoka kufanya makubwa pale nchini Tunisia. Na kile ambacho amezungumza sisi tunabaki nacho kama ambavyo amesema. Unanitazama hapa ni David Felician, lakini nyuma ya kamera nilikuwa naye hapo Yusufu director akiweka kila kitu sawa. Nikushauri tu hapa subscribe, comment na like ili kila siku uwe mwanafamilia bora kabisa wa channel yetu ya J&R Mtita TV. Kwa interview hii unaweza ukaachia comment hapo chini useme nini ambacho kimekugusa na umekipenda kutoka kwa Hassan Bumbuli. Siongezi wala sipunguzi chochote kile ambacho amekizungumza. Kwa wakati mwingine basi nikutakie siku njema.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.